Waswahili siku zote husema kwamba asiyefunzwa na mamaye basi hufunzwa na ulimwengu. Na mtoto akinyea kiganja basi usikikate. Mi nahisi mama yangu alikikata. Ilikuwa asubuhi, sikumbuki siku, lakini nilikuwa nimejilaza kitandani, nikaona ujumbe mzuri ukitoka kwa mpenzi wangu. Mpenzi wangu Abduli, naomba nitumie pesa, mimi na shida nayo. Kwa sababu nilikuwa nampenda, nikasema sina jinsi na sina chanzo chochote cha kupata pesa kwa kipindi kile. Nikawaza mama yangu ni mama ntilie, na pesa zake zinatusaidia kutulisha asubuhi, mchana pamoja na usiku. Nikawaza niingie chumbani kwake na kwenda kumwibia. Nikasimama na kuanza kunyata kama paka shume ambaye anaenda jikoni huku akienda kuiba nyama. Na nilipofika kitandani, si unajua wamama Afrika pesa nyingi sana huziweka katika fundo la kanga, na kwa akili ya shetani ikanipelekea pale pale nifungue lile fundo la kanga. Baada ya kulifungua nikakuta kitita cha pesa, nikastuka, nikaangalia kulia na kushoto, nikachukua nikazitia mfukoni na kuanza kukimbilia moja kwa moja kwa wakala. Na nilipofika nikazichomoa na kaanza kuzihesabu, nikakuta ni shilingi 80,000. Kwa mahaba ya yule mwanamke nikamtumia 60,000, nikabaki na shilingi 20,000 na kurudi nayo nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaona laba kali, nikanunua, nikabaki na 5,000 huku nikijidai. Nakaribia na nyumbani, namuona baba yangu na kaka yangu walikuwa wamekaa karibu na nyumba, wala sikujali. Nikazidi kutembea kukaribia nyumbani, nakaribia na mlango tu, nakutana na kauli nzito ya baba, we mbwa, rudisha hizo pesa. Wala sikujibu kwa dharau na mikono nikakunja. Cha ajabu, sijawahi kumwona mama yangu akilia, sijawahi kumwona mama yangu akitoka na machozi. Mama alikuwa akitokea ndani huku akijishika tumbo na akiniita jina langu mara tatu, mwanangu Abduli, mwanangu Abduli, mwanangu Abduli, rudisha hizo pesa. Kwa dharau nikakaa tena, wala sikujibu. Baba akatoa kauli nyingine tena nzito, we shetani wa mguu mmoja, rudisha hizo pesa. Wala sikujibu. Mama akarudia tena kwa uchungu, mwanangu Abduli, nakuomba rudisha pesa, usiporudisha endapo nitapofariki usiguse kaburi langu wala kutia mchanga. Kwa jeuri zangu na imigoko wala sikujibu. Baba akatoa kauli, nenda ndani chukua vitu vyako, mimi sio baba yako. Pale nikajibu tena kwa dharau, sawa, sio baba yangu, kwa heri. Nikachukua vitu vyangu na kuanza kwenda maisha mapya kwa marafiki zangu. Nikajikuta tu ninazama kwenye kazi nzito za kubeba mchanga, kokoto, kazi za mitaro. Siku moja tumekaa tumetulia na marafiki zangu, kidogo ikatokea kundi la watu likamnyanyua mmoja wetu na kuanza kuzozana naye pembeni. Mara tukasikia sauti kali ikitoka pembeni yetu, yala, wananiua. Tulistuka.
Tukasimama tukamwona mwenzetu amechomwa kisu. Tukaanza kukimbiza wale watu kwa mbio zote bila mafanikio. Tulivyokuwa njiani tukakutana na askari jamii, wakatusimamisha, wakatuhoja, wakatuuliza, aro nyinyi vijana mnakimbiza nini? Kwa kuwe kuna watu wamemchoma mtu kisu tunawakimbiza. Ah, nyinyi ndio wastakiwa wa kwanza. Tukakamata, tukaanza kupigwa na kupelekwa polisi. Na tulipofika wenzangu wote walipigia wazazi wao na kuja kutoka kwa dhamana. Mimi sasa nikabaki. Siku ya kwanza nikapiga simu haikupokelewa. Siku ya pili nikapigwa simu haikupokelewa. Siku ya tatu nikapiga simu haikupokelewa. Jioni kabisa siku ya nne nikasikia sauti ya afande akiongea na baba yangu, aro, kuna litoto lako kwa guru tumelikamata, limefanya kesi ya mauaji. Baba kajibu kwa hasira, wanangu wote wapo nyumbani, huyo sio mwanangu. Lakini kwa uchungu wa mama aliposikia ile sauti ya afande ikitaja jina langu, akamwambia baba, mimi nanyanyuka na kwenda polisi kwenda kumtoa mwanangu. Na alipofika, walipopambana wakanitoa, kwani nilikaa nao? Nikavuka barabara upande wa pili nikawakimbia. Akili kanituma, kuna mpenzi nilimtumia pesa, naweza nikaenda. Nikapanda basi na kuelekea hadi kwa mpenzi wangu. Nilipofika wala sikutaka kugonga hodi, nikauka ukuta, nikaingia kwa ndani, nikamuita, akanisikiliza. Kumbe kuna bibi wa jirani alikuwa ameniona. Sikuchelewa, wakanitia tena mimi ni mwizi. Nikapiga kipigo kikali, kipigo ambacho kilipelekea nikajikuta tu niko polisi. Nilipofika nitapata wapi tena msaada? Nikalala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikapiga kipigo. Washikaji waliendana wakaniambia huku virungu ni kama chai. Nilijutia sana maisha yangu. Nikamwambia afande, samahani, naomba simu yako nimtumie ujumbe mama yangu. Afande akaniruhusu, nikachukua simu nikamwandikia mama, nimekamatwa nipo huku. Mama hakusita, kesho asubuhi akaja, lakini sikuonana naye. Nikasikia sauti yake reception akiongea na afande. Baada ya masaa matatu afande akaniita, akaniambia mama yako amekuja kukutolea dhamana, lakini ameshaenda. Kuna ujumbe ameuacha hapa. Nachukua ile karatasi huku natetemeka, naisoma kwa uchungu. Mwanangu Abduli, mimi mama yako nina haya ya kusema. Si kila aliyeshika tama basi anaumwa ugonjwa wa jino. Wengine wanasikitikia maisha yao. Kapambane mwanangu. Leo niko mbele yenu nimesimama. Nilitamani nimwombe msamaha mama yangu, lakini sikupata nafasi hiyo wala muda huo. Lakini leo naongea ndani ya moyo wangu na hisia zangu. Najua sauti hii ataisikia kokote pale. I'm sorry my mom. I'm sorry my mom. Samahani mama. Samahani mama.